Mtazamaji wa Mchuchuma TV, leo hii tumefika katika kijiji cha Magoda kwa dada ambaye anafuga mbwa ambaye kwa jina lake anafahamika kwa jina la Upendo Shari, ambaye yeye amejikita katika masuala ya ufugaji wa mbwa wa kisasa special kwa ulinzi. Anaenda kutueleza namna chanzo cha yeye kujikita katika ufugaji wa mbwa hawa na jinsi anavyoweza kuwahudumia kwa namna moja ama nyingine, na pia faida ambazo anazipata kupitia mbwa hawa na ni lini alianza kuwafuga mbwa hawa. Na hapa tutaenda kuzungumza pia na wafanyakazi ambao wapo hapa nyumbani kwake ambao wanajihusisha na kuhakikisha kwamba mbwa hao wanakuwa na afya nzuri. Katika makala haya mafupi utakuwa nami Michael Mwamlima, na leo hii tutaenda kujifunza zaidi kupitia kwa dada huyu.
Kwa jina naitwa Upendo Ruben Shari, mkazi wa Njombe, kijiji cha Magoda, mfugaji wa mjasiriamali tuseme, lakini mfugaji wa nyuki, mfugaji wa mbwa kwa ajili ya ulinzi, msindikaji wa maziwa, mkulima wa parachichi, mfugaji wa samaki, mshindi wa tatu kitaifa kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka 2022. Lakini pamoja na hayo yote ninayofanya kwa sasa, leo ninaenda kuelezea kitu kimoja tu, ufugaji wa mbwa kwa ajili ya ulinzi, ambao aina ya mbwa ninaowafuga kwa sasa nina German Shepherd na nina Boerboel ambao nina watumia kwa ajili ya ulinzi. Ni mfugaji lakini vile vile ni mzalishaji pia na muuzaji wa mbwa kwa ajili ya ulinzi, ambao kwa asilimia kubwa kwa sasa ndio wanaofanya vizuri zaidi sokoni. Mbwa hawa nilianza vipi? Kwanza, kwa mara ya kwanza kabisa nilianza ufugaji wa mbwa miaka zaidi ya 14 sasa toka nilivyoanza. Nilianza kwa mbwa wa kawaida tu, lakini baadaye nilikuja kujikuta kwamba kwa sababu ninapenda kufuga mbwa, msaidizi wangu ambaye alikuwa akinisaidia kwa karibu sana ni daktari ambaye yuko katika halmashauri ya mji Njombe, Dr. Kongo, ambaye alinisaidia kutafuta mbwa mbegu nzuri zaidi, na mbegu ile ikanifanya baadaye nilipokuwa nikiendelea kufuga nikaja kugundua kwamba kumbe mtu unaweza kutengeneza hela kupitia kwa hawa mbwa. Baada mwanzoni nilianza kufuga tu kama interest, sababu niliwapenda na nilitamani kwa ulinzi na nini, niliwafuga tu kawaida, wanakula chakula cha kawaida. Na mwisho wa baada ya kuona kwamba wale mbwa kumbe naweza nikawauza, nilikuwa nauza bei za kawaida sana tofauti na zinazouzwa sasa hivi. Baadaye nikaagiza mbegu ambayo ni bora zaidi, niliagiza Arusha, nikaletewa mpaka hapa nyumbani hao aina hizo mbili. Baadaye wakaendelea kuzaa mbwa mmoja. Kwa mara ya kwanza kabisa mbwa wa gharama niliyemnunua, nilimnunua kwa shilingi milioni 4.5. Yule mbwa alinipatia watoto 13 ambao kuna mmoja alikufa kwa ajili ya, nadhani alikuwa amechoka, alizaliwa mdogo kuliko wenzake. Wale wengine wote waliobaki niliendelea kuwauza. Mbwa mmoja mdogo nauza 800,000 mpaka 1,200,000. Kwa sababu kwa ukanda huu wetu swala la mbwa kwa ajili ya ulinzi ni swala ambalo halina mwamko sana ukilinganisha na Dar es Salaam, Arusha na Morogoro, hata Dodoma, lakini wanajitahidi na sehemu hizo zote nimekuwa nikipeleka mbwa pia. Lakini kitu kingine ambacho nimekifurahia zaidi upande wa mbwa, yule mbwa niliyemnunua milioni 4.5, wale watoto niliuza, kuna ambao niliuza 800,000, kuna ambao niliuza 1,200,000. Nikajikuta kwamba kwa msimu mmoja tu nimepata mbwa ambao wamekuwa, nimepata fedha ambayo imezidi hata ng'ombe niliyokuwa nikiwafuga. Baadaye nikaona kwamba kumbe hiki naweza nikakifanya vizuri. Na baada ya kuwa ninashirikiana na viongozi wangu wa halmashauri upande wa mifugo, kwa mara ya kwanza nadhani, sidhani, sikumbuki kwamba kwa nyanda za juu kusini kuna kwenye maonyesho ya Nane Nane kuna watu walikuwa wameshawahi kupeleka mbwa. Tulipeleka mbwa banda la mji Njombe, halmashauri ya mji Njombe, na lilifanya vizuri sana kwa sababu vile walivyokuwa wanabweka, wamefundishwa, wanatii, wanafanya nini, ikageuka likawa ni banda ambalo lilitembelewa sana na wageni. Na kwa mwaka ule tukapata hadi fursa bandani kwetu kutembelewa hadi na viongozi wakuu wa serikali akiwepo Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isidori Mpango, ambaye pia alipendezewa sana na hicho kitu na tukaongea mawili machache, ilimtia moyo kwamba okay, kumbe hiki kitu ninachokifanya, ule ujio wa watu waliokuja kuangalia Nane Nane wanauliza maswali, niliwafundisha sana, niliwaelekeza sana watu, niliwatia moyo vijana kwa watu wazima wengi, mpaka sasa nawasiliana nao kuwatia moyo, kuwaelekeza kwamba jinsi ambavyo wanaweza wakafanya katika hii nanili ya mbwa kwa ajili ya ulinzi. Mbwa wangu ni wa kisasa, ni pure breed. GS nilionao ni pure breed. Boerboel nilionao ni breed nzuri tu na inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru, inaendelea vizuri na nina mpango wa kuikuza zaidi ya hapa. Yaani issue ya mbwa, kwa sababu nawapenda, ni kampani nzuri, wanaelewa, alafu nzuri zaidi wananipatia fedha ya kutosha. Yaani tofauti hadi na ng'ombe. Nikinunua mbwa, unajua unapomwambia mtu umenunua mbwa milioni 4, yaani watu mpaka wanakucheka. Wewe how could you? Lakini katika issue ya ujasiriamali, kitu chochote ni uthubutu. Kitu chochote. Tena kile ambacho unaona wenzako hawawezi kukifanya au wanakikatia tamaa, hicho kitu wewe jilipue, kifanye, kwa sababu ndicho kinachofanywa na wachache. Kwa wamama, nani asiyefuga kuku? Kila mtu ataongea habari za kuku, ataongea habari za mayai, ataongea habari za kutengeneza sabuni, batiki, hivyo. Kwenye kufuga ng'ombe nimefuga, lakini hakuna ng'ombe ambaye aliweza kunipatia ndani ya miezi 3 zaidi ya milioni 9, 10, hakuna. Kwa hiyo bado nikasema wow, kumbe ni kitu ambacho naweza nikakifanya. Sasa hivi ninakifanya kwa hii stage nilionayo, lakini ninachoweza tu kuahidi umma ni kwamba yani jiandaeni kwa upande wa mbwa, mbwa wa kisasa, mbwa bora kwa ajili ya ulinzi watapatikana Njombe. Sasa hivi wapo, lakini wajipange. Kuna mkakati mmoja mzuri sana tunaofanya kwa ajili ya kuitangaza Njombe pia katika tasnia hii ya mbwa bora kwa ajili ya ulinzi. Kwa nini yani mtu anaweza akajiuliza kwamba nikitaka kufuga mbwa sasa naanzaje, ni una shilingi ngapi, uwe na nini? Yani kwanza, kitu cha kwanza kwa mbwa na hata kwa vitu vingine vyovyote ukitaka kufuga, mbwa ni viumbe wanahitaji kupendwa, kuthaminiwa, kujaliwa na kuheshimiwa kama source ya kitu chako ambacho unaweza kukupatia kipato. Jambo la kwanza kabisa uwe na nia, umpende yeye kama yeye, yani kabla hajaanza kukupa hela, sijui kabla hujaanza kuona hela. Unajua ipo hivi, unaweza ukasema nataka kufuga mbwa kwa sababu yule dada akasema mbona katika nanili mbwa mmoja kumbe unaweza kama mbwa mdogo anamuuza kati ya milioni 1 mpaka 1,200,000, kumbe naweza nikajilipua. Mbona watu wanaenda wanakopa mikopo, wanaenda kufanya vitu vingine vikubwa tu, kumbe na mimi naweza nikakopa alafu nikaingia kwenye mbwa alafu ikanilipa vile. Tunasema hivi, hata mimi kitu cha kwanza wanapima nia. Ukiwa na nia, upenda tu kwanza kile kama kiumbe, hudumia kama kuhudumia kwa level yako. Akiumwa, akipata changamoto, asipokupa matokeo uliyotarajia, endelea kumheshimu kama kiumbe. Weka tu zile haki za viumbe, hata mwisho wa siku utakuja kufikia malengo yako. Lakini all in all ni kwamba unaweza ukasema kwamba ukiwa na mimi naweza nikakutia moyo, usikate tamaa kwenye ujasiriamali wowote. Tunasema wale wanao take risk ndio wanaofanikiwa kwenye maisha haya. Hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Hakuna kitu, hata ukimwambia mtu afuge kuku, mwingine atakwambia unafuga kuku, nilileta vifaranga walikufa wote. Mwingine anaweza akasema sijui nataka kufuga ng'ombe, mimi nilifuga ng'ombe nikaambiwa huyo ng'ombe atanipa lita 20. Katika lita 20 ambazo niliambiwa, nimekuja kukuta mbona ananipa lita 8. Nikakata tamaa kabisa, nikaamua kumuuzilia mbali. Hapana, tufanye hivyo. Mbwa unaweza ukasema nakupa watoto 9 mpaka 13, lakini mwisho wa siku ukashangaa kwa huduma zako, kwa jinsi ulivyompandisha, akaweza kukupatia watoto 4 au 5. Yaani ukitaka kufuga mbwa ukawaza gharama za kumhudumia, unaweza ukashindwa. Mimi ninachoweza kumtia tu moyo mtu anayetaka kufuga mbwa ni kwamba mbwa gharama za kumtunza ni za kawaida sana, hasa hasa Boerboel. Boerboel hawana complication kubwa sana, ni wastahimilivu, ni wanaadapt haraka kwenye kila aina ya chakula na matibabu yao si gharama sana. Usimwache mbwa wako akaumwa. Hawa mbwa wana chanjo zao, wana huduma za msingi za kupewa. Ukitembea katika ile guideline unayopewa Hutaingia gharama kubwa. Na gharama zao za mbwa ambaye huwa ni delicate kidogo ni GS, German Shepherd. German Shepherd yeye ni mchaguzi sana wa chakula, hasa ukipata pure breed ni mchaguzi sana wa chakula. Wana uwezo wa kubadilika muda wowote na ni sensitive pia kwenye magonjwa. Mtu ambaye anataka kufuga German Shepherd ni kweli lazima ajipange. Kuna muda atatakiwa kumwandalia aina fulani ya chakula. Kwa mfano kama mimi, asilimia kubwa ya chakula ninachokitumia ni nyama pamoja na unga natengeneza mwenyewe, alafu na mchele. Mchele huwa ninategeshea, nanunua kipindi cha hii mwezi wa sita, wa saba, wa tano, wa sita, wa saba, wakati mpunga unavunwa, nachukua ubaruku. Mpunga ukiwa unavunwa, ninaenda kupata zile chenga za mwisho kabisa ambazo nanunua kilo ni shilingi kati ya shilingi 300 mpaka 500. Kwa hiyo gunia la kilo 100 unaweza kukuta linakugharimu kati ya 30,000 mpaka 50,000. Kwa hiyo nikichukua magunia yangu kadhaa, hata nikimtoa mbwa mmoja mtoto kwamba gharama zake niletee mchele, inawezekana. Unaweza kama uko na access ya kupata nyama. Mimi hapa tuna bahati ya kuwa tunapata leftovers machinjioni, tumeshaongea na ni watu kwa sababu nafanya kazi kwa karibu na ofisi, huwa wananisaidia wakati mwingine. Kuna mifugo ambayo inakuta haina changamoto kubwa. Ng'ombe alikuwa anasafirishwa hapa ni njia panda. Ng'ombe alikuwa amenunuliwa labda anasafirishwa, ng'ombe anakufa kwa ajili ya uchovu. Wao wanawachukua, wanawapima, wakikuta hawana shida kubwa, wananijulisha, mimi naenda kununua kiasi fulani nahifadhi kwenye freezer. Alafu kuna habari ya yani vitu vichache vichache, nyama sana sana ninazitumia kwa wingi, au ninaenda machinjio ya kuku, ninanunua vichwa, miguu, nakuja kuichakata huko ndani, kwa sababu na ile mashine ya kusagiwa, nasagiwa, wanatengenezewa, wanapata chakula. Lakini nikishindwa kabisa, kwa sababu mbwa wangu mimi ni mbwa kwa ajili ya ulinzi na ni kwa ajili ya biashara, nina watrain katika namna ambayo anaweza akakutana na mmiliki wa aina yoyote kwa viwango vyovyote. Kuna mwingine anasema mbwa wangu nimemnunua gharama, sitaki, yani atakula chakula anachokula mimi, sitaki yale mabaki wala vitu vichafu vichafu, na ndivyo inavyotakiwa. Kuna mwingine anamchukua kwa sababu anampenda, lakini hapo katikati gharama anashindwa. Ukiona unamweka katika mazingira ambayo unashindwa kumpa nyama muda wote, unaweza kumchakachua, tunasema mara chache chache na dagaa, lakini dagaa wale tafuta ambao ni wasafi, ni wazuri, hawana shida yoyote. Kwa sababu kwa habari ya kununua sijui dagaa au ile sangawa walochoka, nishapoteza mbwa mimi mara kadhaa. Kwa hiyo chakula kile, yani unapoandaa chakula cha mbwa, angalizo. Unapoandaa chakula cha mbwa, hakikisha ni chakula ambacho wewe unaweza ukakionja. Ukakionja kabisa kwamba okay, chumvi ikoje na nini. Na kwa sababu mbwa wako wako vizuri, unawatibu na umewaandaa katika namna ya usafi kabisa, wala huwezi labda tu masuala ya nyama hayo, kwa sababu ni vibudu na nini, ndio inaweza ikawa sio, lakini vinginevyo chakula kinatakiwa kiandaliwe kwa hali ya usafi wa hali ya juu sana. Inategemeana kwamba kwa habari ya kwamba mbwa wale mara ngapi, inategemeana. Kwa mfano kama mimi mbwa hawa wakubwa huwa wana tabia ya kunenepa sana. Nikishaona wamekuwa wanene, ninawapunguzia kidogo, nawapa mlo mara mbili. Watakula, no, watakula mara moja. Lakini vinginevyo huwa napenda asubuhi nawapa chakula kidogo, wanashinda. Jioni wanakula chakula kingi. Asubuhi wanakula chakula kidogo, jioni wanakula chakula kingi. Lakini kwa watoto wa mbwa mimi huwa napenda muda wote. Yaani asubuhi ile wakishakula, mchana pia wanapewa chakula. Asubuhi naweza wakiwa wadogo kabisa nimewaachisha kunyonya. Hapo sitaki kupungukiwa mayai ndani. Kwa sababu utachukua zile nyama ulizokuwa nazo utazisaga. Ukishasaga utavunjia mayai mabichi. Utakoroga ambayo ni mazuri tu, utakoroga utawapatia wale watoto watakula. Au saa nyingine mayai unachanganya mayai na maziwa. Unakoroga mpaka ile inapotelea, unavipa vinyonyo. Vikishakuwa vikubwa kidogo vinamsumbua sana mama. Mama anadhoofu. Kwa hiyo lazima vyenyewe vipe supplement ili vikienda kwa mama vinyonyo kidogo tu vimuache na yeye akusanye nguvu. La sivyo mama mzazi atachoka sana.